Up, ladies and gentlemen, this is how we do. Mi wanaita Goza Manikwedo. Behind camera nipo na Dekin Mpoteza Hadi. Hii ni WA TV. Usahau kusubscribe, like and comment. Itakuwa vizuri kama uta turn on notification ili kwanza kupata update zetu kila itwapo leo. Siku ya leo bwana, kwenye kamera zetu nipo na Kaluta Zezeta. Yes, siku hizi bwana yupo vizuri sana kwenye mambo yake yale. Ah, mambo vipi blaza?
Salama ndugu yangu, vipi?
Oh, unyama.
Nyama ni mwingi bro.
Unyama semaje bro?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo yanaenda kama kawaida.
Kaluta kama Kaluta.
Kaluta kama Kaluta.
Wewe Muislamu au?
Ya wengi wanahisi hivyo, lakini mimi sio Muislamu.
Why na tumeona cheni kama vile ya Kiislamu.
Umeona kama vile, lakini sio ya Kiislamu.
Ni ya nini?
Ni mambo yangu tu mengine.
Mambo yako kama kiuchawi uchawi au kiuganga uganga wa kienyeji au vipi?
So wewe unaweza ukasema na mwingine akasema tofauti, kwa hiyo acha nikubaliane na mawazo yako.
Au sio? Kaluta kama Kaluta, baba watoto wangapi?
Baba watoto wawili na kipande. Nikisema kipande namaanisha ujauzito. Yeah, of course.
Yes, bwana Kaluta, siku hizi mambo ni fresh sana, au sio?
Bam bam yani.
Yes, kuna kitu fulani hivi kizuri sana kwenye account ya DM ambayo inaitwa Aventurier Fou. Idea ilikuwaje Aventurier Fou?
Idea ilikuwa sijui hata nihadisie vipi, lakini gisi ilivyo ndo idea gisi ilivyo. Yaani siwezi kuzungumzia idea ilikuwaje, ilikuwa hivyo hivyo gisi wanavyoiona.
Wengi wanavyoongea wanasema kwamba ile ngoma au kitu kile, wewe zile idea unaweza kuzitunga toka huko nani DRC. Yes, kwamba ni kitu ambacho umetoa umekileta DRC, ulivyoachana na Jackson ndo ukaleta ile Aventurier Fou. Kwako unaichukuliaje?
Kiukweli mimi waga na daftari la long time. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba idea ilitoka kule ama ilitoka wapi. Mimi idea ni zangu, zipo kwenye daftari yangu. Yaani nikiamua hata nikitoa idea nyingine watu wata comment. Unajua kitu kikitoka lazima kila mtu ana comment kwenye mazingira yake. So mimi siwezi kupingana na watu wanaosema hivyo, lakini mimi najua kwamba idea imetoka kwenye daftari langu na mtunzi ni mimi mwenyewe kama ninavyotungaga picha zingine. Yeah.
Picha ni kali sana.
Yeah, ipo vizuri.
The head is mind. It means what?
The head is mind kwa comedy, ki comedy yani. Yaani kichwa kimeumia, kichwa kinapata shida, fujo. Lakini sio hivyo.
So why kwenye kitu kile ulipenda kumshirikisha sana Gatuso na Echiba Samaki pamoja na Maua ambaye anajulikana kwa jina la Mama Elocho. So kuna mtu ndo alikushawishi ukachukua wale watu au ni ulivyoona kazi zao vipi? Tuambie.
Lengo langu kubwa ni kutaka kupush kazi na kupush watu wanaofanya kazi. Na lakini kitu kingine ukiwa kama director ama mtunzi ni lazima pia uwe unakuwa na hisia ya kitu chako. Yaani ukiwa na hisia lazima utajua huyu hapa anaweza akanisaidia kuact katika sehemu fulani, na hata kama akiwa hayupo mtu mwingine anaweza akarecover ni mtu fulani. Kwa hiyo tunapotunga lazima tunakuwa na ujuzi na ufahamu wa kujua huyu anastahili, huyu hastahili. Lakini pia kikubwa zaidi ni kutaka kuwapush watu. Pale nilipofikia mimi na wenyewe wasogee ili mradi kesho kesho yake wafike. Yeah.
Hivi changamoto ilikuwa sehemu gani kipindi ulimchukua Gatuso na Echiba? Maana siku hizi hawapo pamoja. So ilikuwaje hadi ukawashawishi wafanye kazi kwa pamoja?
Mimi ni master wa masters. Kwa hiyo mimi hata kama wapo pamoja ninajua mbinu gani naweza nikazitumia kiasi kwamba wakawa pamoja na wakafanya kazi yangu, kwa sababu ile kazi ilikuwa ni yangu na mimi ndo nimetoa hela kuwalipa. Kwa hiyo hawezi wakaleta miskrubu kwenye kazi ambayo sio yao. So kitu kingine wale ni wadogo zangu wananiheshimu. Ya, mimi pia nawaheshimu, yani tunaheshimiana. Kwa hiyo hakuna mmoja kati yetu anaweza akamzingua mwenzake. Kwa hata ikiwa kazi yao mimi lazima niende nikashiriki. Sijui kwamba kuna utofauti gani, lakini lazima nikashiriki. Kwa kupitia heshima wanaonipa, madogo walikubali tukafanya kazi. Basi kwa hiyo sijali na ugomvi wao, mimi sikufuata ugomvi, nilifuata kazi. Yeah.
Ah, lakini kwa nini ulipenda sana kumweka kama vile Gatuso hajasoma? Kiasi kwamba unamwongopea eti mwashikale mara maikeshe nini mambo kama na Kiingereza cha uongo uongo mara zeminjo. So kwa nini
Kwa vile nilivyoweka, sio kwamba kiuhalisia ndio Gisu alivyo, hapana. Yeye mwenyewe anajua yuko wapi, lakini story yangu ilitaka awe vile. Kwa hiyo mimi lazima nimuweke pale ambapo story inaniongoza kwamba huyu mtu anatakiwa akae sehemu fulani katika engo fulani. So kwa hiyo sikuona, yani sikujisikia vibaya na yeye pia asijisikie vibaya kumweka katika ile karata. Kwa hata yeye mwenyewe anajua kwamba ni kazi. Kwa hiyo ilinibidi kulingana na story.
hivi? Lakini toka umetunga ile nani hiyo tamthilia, so ushawahi kuona kuna sehemu nyingi sana watu wanafanya kama mambo kama na yale nini, wanaongopea watu. Uliwahi kuona sehemu gani hadi ukasema nitafanya kitu kama na hichi?
Sisi tunalenga jamii inayotuzunguka na kile kinachotokea katika jamii zetu. So mimi kufikia kutunga vile ama kutunga ile story Ni kuna yani kama hata akijatokea labda kinaweza kikatokea. Unajua sisi ni wakufunzi, sisi ni walimu. Tunafundisha kile ambacho labda kilipita, kilichopo na kitakachokuja. Kwa hiyo sina sababu ya kusema kwamba ni kitu ambacho nilikiona kinakuja ama ni kitu ambacho kipo ama kilishapita. Lakini kwa yule aliyekiona ajifunze jambo. Ndio lengo langu kubwa. Sio mpaka niseme kwamba kipo ama kishapita, hapana. Yeah.
DM Production ina wasanii wangapi?
DM Production ina wasanii wengi kwa sababu ni kampuni kubwa na baadhi yao wengi hawajajua kama DM Production ni kampuni. Lakini imebeba ni jina la mtu lakini ni kampuni na ina wasanii wengi. Kiupande wangu mimi nafanya comedy, nipo peke yangu. Lakini nikitaka wasanii lazima niwachukue kutoka katika vikundi tofauti tofauti. Lakini katika upande wa pili kwenye series wapo wasanii wengi ambao idadi yao mpaka nimuulize anayewasimamia ambaye ni CEO ama director. Kwa hiyo kiupande wa huku nipo mimi mwenyewe, lakini kiupande wa pili wapo wengi sana.
Kwa nini karata yako ulicheza kama vile mwizi? So ushaga kugusa au ndo maana ulicheza kabisa uhalisia wa kuiba na wewe ikaonyesha kama wewe ni mwizi?
Mtu hawezi kukataa kwamba sijawahi kuiba, kwa sababu mtu anapitia utoto na kuwa mtu mzima mpaka uzee. Kwa hiyo nikisema utoto, yani kuna vitu vingi nilipitia, labda hata wizi pia nilipitia, lakini I don't know. Sifahamu kwa kweli. Kwa hiyo mpaka maza anikumbushe ama walioniona wanikumbushe, ushawahi kuiba mboga ndani? Ah, pale safi. Kwa
But English inapanda.
hiyo sometimes ukiniuliza naweza nikakujibu kama najua kujieleza katika style ambayo labda utakuwa umeniuliza. Lakini sana Kifaransa. Kifaransa na kidogo nasikia Kiswahili cha mtaani ki.
Lakini kuna kwenye DM Production tunaona ni kuna tamthilia mbili. Kuna nyingine kama ya wizi hivi, mwizi kama mbuzi nini.
Kuna moja inaitwa Za Mwizi 40, kuna nyingine inaitwa Volere ambaye ni mwizi.
Yes, za mwizi 40.
Usiona kama kuna title zimepishana hivi. Za Mwizi 40, mwizi. Yaani kabla ya kuwa 40 lazima tupitie kwenye wizi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio maana nimekuambia DM Production ni kampuni. Yaani ukifanya kazi kama msanii lazima ipostiwe kwenye kampuni ya DM.
Lakini tukiona mazingira ni mazingira, even mavazi uliovalia yanafanana na yanaendana na kwenye ile Aventurier Fou. So why ilikuwaje?
Hiyo movie yani movie ya Aventurier Fou ilishutiwa siku moja na movie ya Volere. Kwa hiyo pia mazingira isiwe tija kwamba ni picha moja, labda maybe mtu anaweza akafikiria kwamba ni kitu kimoja, hapana. Kwa sababu ukiangalia hata title hazifanani. Kwa hiyo ilishutiwa, yani hiyo movie zote mbili tulizifanya kwa wakati mmoja ambaye ni siku moja.
Wao usibadilishe mazingira kama kwenye mavazi.
Mazingira yalibadilika, sema mavazi, unajua sisi macomedian sio cha msingi sana uonekane umebadilisha vazi. Bora utoe tu message na uwafurahishe watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunalenga vitu kutoa message, kuwafurahisha watu na kuelimisha pia. Kwa hiyo mavazi sio tija.
Hivi utofauti wa Gatuso Wanyanga na Jackson upo sehemu gani unavyohisi wewe?
Mimi katika kujiongeza tu, lakini katika mambo mengine Gatuso yupo vizuri. Yupo vizuri. Katika kujiongeza ndo kidogo, unajua Gatuso mimi nishai kumuita nikamwambia, ndugu yangu, ukitaka upiku, yani ufanye ili uonekane kwamba umepiga sana, lazima unisogelee, kwa sababu mimi ule mtu niliishi naye. Kwa sababu lengo la Gatuso ni kutaka kufanya kazi ili ampindue anayemkopi Lolimodo, ndo lengo lake. Sasa nikamwambia ukitaka kufanya hivyo mpaka uonane na sisi Wakulungwa tukuoneshe maujuzi, kwa sababu ule jamaa huwezi kumweza kiharaka. Lakini sasa hivi naona kama ni kama anaanza kukimbilia, lakini bado hawezi kufikia malengo kama hajafika kwa Wakulungwa.
Mbona mnafanya naye kazi sasa? Why hajafika kweli kwa Wakulungwa?
Unajua kuna kufanya kazi na kusikia kile ambacho kinatoka kwa aliyekutangulia. Kwa hiyo ukiwa mjuaji tunakuacha kwanza, unapitia upepo, mwisho wa siku kizima tunakwambia si nilikwambia uje, lakini umeshindwa.
Lakini ugomvi wao na Echiba Samaki Kalu, nani anaitwa nani? Ndo nani tena Gatuso na Echiba Samaki, ugomvi wao kwako wewe unasemaje kwenye huo ugomvi?
Mimi kwanza sijui ugomvi, ila kuna fununu na sentensi ambazo tunazipata zinazozungumza kwamba walizozana mpaka sasa hivi hawako pamoja, lakini mimi nimefanya nao kazi na walikuwa na huo ugomvi wao. Sasa sikubezi sana kwenye ugomvi na siwezi sana kuzungumzia hilo swala kwa sababu sio halina impact na mimi, alinihusu labda. Alinihusu kwa sababu masuala ya ugomvi ya Gatuso na Samaki ni masuala yao binafsi. Ni lazima uwaone, uwaulize, watajieleza wenyewe. Kwa hiyo siwezi kugusia point ambayo hainihusu.
Sawa, turudi nyuma. So nafikiri urafiki wako na Jackie ulikuwa ni mwingi sana, kuanza Kongo, mkafika hapa mkafanya Facebook, mkafanya hadi Mkimbizi, Yes, Kigoma mlifika mkafanya Mkimbizi, lakini ghafla tu hatukuwaona tena. Tatizo ni nini
Au kutuona wapi?
kwenye game?
Sasa hivi
Mkiwa pamoja, yani hamjafanya tena game, yani hamfanyi kwa pamoja kiasi, yani mambo kama nayo. Yes, so tatizo nini zaidi sana?
nilizani kwamba hukutuona. Sasa kama hukuniona hiyo Aventurier full ipataje?
No, yani tunawaona tuseme kwenye game, yani kushare mambo yenu hayapo tena. So what is going on?
Okay. Unajua kitu kimoja nikwambie ndugu yangu, katika kuaso kuna vitu vingi sana. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima uviweke wazi kwenye media na kuna baadhi ya vitu hautakiwi kuviweka wazi kwenye media. Kiupande wangu mimi binafsi, waga sipendagi kuzungumzia sana ukaribu wa mimi na mtu mwingine kuweka kwenye media, ila napendaga tu kuzungumzia kazi na maendeleo ya wasanii. Full and stop. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwamba ukaribu wetu ukoje mpaka sasa hivi nitashindwa kuzungumza kwa sababu mambo ni mengi sana, mambo ni mengi na kila mtu sasa hivi anafanya kazi kibinafsi, anajitegemea. So lazima tuachiane upepo, tuachiane nafasi. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba ukaribu umepoteaje, umepotea kulingana na kazi, yeye anafanya kwake na mimi nafanya kwangu. Kwa hiyo ukaribu mpaka tukutane tena kwenye kazi.
Lakini siku hizi tunasikia kwamba ashakuwa kachomere. Vipi kwako?
Ashakuwa
Kachomere mchoma nyama.
kama mnavyosikia ndo gisi ninavyosikia. Yeye aendelee na kazi ya kuchoma nyama, sisi tunapiga game tu. Anapiga nyama, anaingiza maokoto na sisi tunapiga game tunaingiza maokoto.
Lakini mtaani tetesi ni nyingi sana kiasi kwamba wanasema wasanii wengi wanaotoka Kongo wakiingia kambini wanakuja kuzima. Wanakuja kabisa kuzima kiasi kwamba kipindi hata Belamimu kalivyofika walisema walimwombea mengi arudi arudi arudi, kwa sababu kambini Nyarugusu tunachukulia wasanii easy sana. So kwako hiyo ina uhakika na ukweli?
Labda nikuulize, tokea uanze kunijua mimi mpaka leo una miaka mingapi?
Mimi nafikiri naweza kukuona kwenye mwaka wa 2022 ukiwa Kongo.
Mpaka leo tuna
Tumeshakuwa 2025, haikosi kama miaka 4 hivi 3.
ulivyoanza kuniona hapa kambini mpaka sasa hivi tuna miaka mingapi?
Nafikiri uliingia 2023 au si?
Kwa mpaka sasa hivi mimi bado unanifollow tu, unazidi kunifuatilia.
Yes, mimi nakufollow. Sema nini?
Basi hao wanaozima hawajitumi kwenye kazi. Kwa hiyo kama unanifollow maana mimi napambana kwenye kazi. Kwa hiyo kuzima ni uzembe wa msanii mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo mimi nimetoka DRC mpaka hapa Kigoma mpaka sasa hivi bado mnazidi kunifollow. Yaani mimi napambana sana kuhakikisha kwamba jina langu halipotei na halitokuja kupotea. Kwa hiyo mimi mpaka uzee ndugu yangu.
Lakini kuna mtu ulikaa kimya sana.
Kaa kimya kwa Kobe ni kutunga sheria. Kwa hiyo mimi natunga sheria, ndio maana unaona kaa kimya sometimes na sometimes tena nabomoa vitu. Kwa hiyo unapotaka ufanye kitu kizuri, jaribu kutafakari nani jamii yako inataka ufanye kitu gani. Umeona? Kwa hiyo unapokuja kufanya ndio unakuja kuonekana, mbona kumbe jamaa yupo vizuri sana. Unaona kwa sababu gani Alikiba azimi na apotei kwenye, yeye sio mtoaji wa mara kwa mara. Umeona? Yeye anachukua, ana take time ya kurefresh mind na anatafuta kitu gani ninaweza nikafanya ili watu wanipokee tena vizuri. Ndio maana akija kutoa kila kitu kinakuwa kiko na vibe. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuige mifano ya wenzetu, sio kwa sababu umepata brand siku mbili tatu, wewe unaanza kulewa brand. Wangapi walikuwepo hapa nyumbani Kigoma walikuwa na brand, leo wako wapi? Kwa sababu hawaku take time ya kurefresh my mind. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini unavyohisi kabisa na ukimya wa rafiki yako Jackie, so unaendana na maneno ambayo umeongea au vipi? Maana alikuwa anatoa sana but ghafla tu down. Why?
Ya kulingana na mambo yake na hiki ninachokisema, yeye ndo anatakiwa kutafakari kusema, hivi hii inaweza kuwa sababu ya mimi kuenda down ama hii inaweza kuwa sababu ya mimi kuwa hivi. Vitu kama hivyo, kwa sababu ukweli unajieleza ndugu yangu. Ukiwa kila saa, oh, njoo tufanye, unaenda kufanya, oh, sijui njoo collab, sijui 1 2 3. Watu wanakuchoka bro. Alafu tena ukiangalia unakaa kwenye karata moja. Yaani haubadiliki, hau change. Umeona? Hau change. Yaani ulipobakia kama uzee ndo hapo hapo uzee mpaka unazeeka kweli kweli. Wewe unatakiwa kubadilika kutoka kwenye uzee ingia kwenye ujana, ingia kwenye utoto, ukae kwenye ulemavu, ingia kwenye usawa, vitu kama hivyo. Watu wanakuelewa. Kwa hiyo usikae tu, oh, sijui kwa sababu mimi nikaluta zezeta ndo nibaki mlemavu miaka yote, hapana. Mimi lazima nibadilike kama nilivyobadilika kwenye Facebook, kama nilivyobadilika kwenye Mzee Kapalata, kama nilivyobadilika kwenye Aventurier Fu, kama nilivyobadilika kwenye Volere, kama nilivyobadilika kwenye movie tofauti tofauti mbalimbali, kama nilivyobadilika kwenye Majanga alikuwa kateja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uchange. Yeah.
Inavyokanushwa wazi kwamba ni Kaluta Zezeta, Jackson bila Kaluta Zezeta mambo hayaendi. Because of what? Kwa sababu kwenye movie ya Mkimbizi Kaluta Zezeta pamoja na Jackson walimzima sana nani? Chiba Samaki pamoja na Gatuso Wanyanga. Lakini Karibu ulivyokwisha, Gatuso tena amepanda na kumzima nani? Jack. So kwako hiyo inakuwaje na kaje hiyo?
Nikicomment hapo nitakuwa kama vile mnafiki, kwa sababu kazi tuliifanya pamoja na hiyo kazi siwezi kuicomment mimi, mashabiki ndio wanatakiwa kucomment.
Why?
Kitu ambacho naweza nikakwambia ndugu yangu Woza, naomba nikwambie kitu kimoja. Chukueni time muwatembelee mashabiki, mfanye challenge tu ya mashabiki. Leo tunataka tumwangalie Gatuso na Jackson, nani anafanya vizuri, mashabiki wanawapokeaje, wanamzungumziaje, eh? Afu fanya challenge Kaluta Zezeta na Jack ama Kaluta Zezeta na mtu fulani, yani sijui utamlinganisha na nani, afu upokee zile comment, ndio utajua kwamba bila huyu kumbe huyu haendi, ama bila huyu huyu atoboi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza maswali kama hayo naona kama unaleta maswali ya kizushi nionekane mnafiki. Na mimi unafiki sipendi.
Style ya Jackie wengi waliikopi sana, lakini style yako wengi hawajaikopi hadi sasa hivi inakosa mrisi. Unaona si ni nini?
Nahisi ni mapigo yangu yalivyo ya mazito tena ya moto. Kwa sababu ndio maana nimekwambia mimi waga na change.
Kia.
Kwa watu wengi hawa change. Ndio maana nikwambia ukikaa kwenye style moja afu ikawa ni style ya kuwa copy na mtu ama na watu, ujue una 98% ya kupotea kwenye game. Afu wewe utaenda unajisifu kwamba mti wenye matunda upigwa mawe ama matunda mazuri uzaa mengine, kumbe wewe ndio unaenda unapotea bila kujua. Wewe unaenda unapotea bila kujua. Sasa hivi ukiangalia sijui Gatuso, sijui Chiba, sijui wapo kwenye style hiyo hiyo. Sasa wanaikopi kutoka kwa mtu fulani. Sasa huyo mtu fulani anabaki kwenye engo gani? Umeona sasa? Hapo ndo kuna kuja utata wa kukopiwa kazi. Sasa mimi hawajanikopi, na kama kweli wanaweza hili game, hebu wanikopi tuone. Tuone tunafikia wapi. Mimi akikopi pale nabadilisha, naweka karata nyingine. Tunaenda huko. Mwisho wa siku watafeli. Wanasema huyu mbona hatumkamati? Imeisha hiyo.
So kuna tetesi kubwa sana nyingine ambayo na trend sana kusema kwamba wanaosababisha watu wazime au industry ya Kambini Nyarugusu iwe down sana ni nani? Mambo ya management na wasanii hawaelewani kiasi kwamba kuna mambo ya utapeli ambayo yanatokea hapo. Unavyo sasa ni upande gani ambao unasababisha mtu mwingine akafeli, kwa management au kwa msanii?
Kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha, hata management inaweza kumfelisha msanii. Kwanza management nyingi ambazo waga tunazipata ni management ambazo zenyewe ndo zinanufaika kuliko msanii. Kuliko management impromote msanii aende juu zaidi, yeye ndo anataka yeye apromotiwe aende juu zaidi. Kwanza hapo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, msanii naye ukipata ka chance kadogo kakufika ukapata kajina tu kamejulikana hata mtaani kwenu, unavimba. Kiburi ukikiweka unamvimbia mpaka meneja wako. Yaani hawezi kukupangia. Umeona? Lakini kiukweli kwamba msanii ndo bosi wa meneja. Msanii wowote yule ndo bosi wa meneja. Hata kama unatoa hela zako unazitoa kwa sababu zizae. Anayezizalisha ni nani? Msanii. Umeona? Kwa hiyo msanii ndo bosi wa meneja. Yaani bosi atapata hela kupitia msanii. Yaani yeye msanii anafanya kazi amuingizie bosi pesa. Maana yule ndo yule meneja ndo atamuita yule bosi wangu huyo. Na huyu naye anamuita huyu bosi. Yaani wanategemeana. Kwa hiyo kinachowafanya watu wanafeli management kwanza pia, kwa sababu sasa hivi sijaona management ambayo inampeleka mtu kwenye sehemu ambayo alikuwa ametoka. Wewe unakuta kazi nyingi za kambini tu, kazi nyingi za kambini tu, kazi nyingi za hapa hapa, kazi nyingi za hapa. Haujawahi kumtoa msanii atoke hapa aende sehemu akafanye collab na mtu mwingine. Sasa unadhani huyo msanii anaendaje? Mwisho wa siku watamchukulia simple, basi huyu mambo yake tushachoka. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu zote bwana, idependi kwamba ni msanii ama ni meneja. Sio mwongeaji sana kuhusu hilo.
Karata Mama Zuu wewe unaionaje kwani? Na muungano wa Mama Zuu pamoja na Gatuso Wanyanga wewe unaionaje?
Wale wote ni wadogo zangu, mimi na appreciate sana.
Lakini unavyoona karata Mama Zuu kwa kujibadili kuwa mwanamke, wewe kwako wewe una comment gani?
Ile pale ni kazi. Kwanza mimi namsupport sana. Mimi namsupport kwa sababu ni mdogo wangu anafanya vizuri, namsupport sana.
Bwana shi.
Na bado watu watarajie labda one day wanaweza kuja kuniona nimecheza naye. Watu watarajie hivyo. Ili tunasaidiana, hii ni job tunasaidiana. Kwa hiyo mimi nampongeza na siwezi kusema labda ndo ameanza ushoga. Hapana, hajaanza ushoga. Lakini ile ni kazi, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa sababu anajaribu kubadilika. Zamani alikuwa anafanya mziki kwenye nani?
Muziki, yes. Wanyaturu kwaya.
Wanyaturu kwaya, lakini sasa hivi Ya kwanza nime appreciate kwanza mawazo yake. Anaona kwa nini nibaki huku, mbona nataka kuzoeleka, acha ni change. Kaja na lingine. Umeona? Ndio gisi mtu anavyotakiwa, msanii anavyotakiwa ku create mambo, kuwa mbunifu. Ya.
Chakori ni picha ambayo imetrend sana sasa hivi kiasi kwamba Avantire na Chakori ndo zinapambana mtandaoni. So kwako unaonaje?
Naona vizuri.
Unaona vizuri.
Kazi ili iwe nzuri lazima iwe na ushindani. Hata Simba na Yanga wanaonekana ni wazuri kwa sababu wana ushindani. Hata sasa hivi kwenye serikali ya muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, bila Tundu Lissu hakuna kinachoenda. Kwa hiyo lazima tuwe na ushindani, tukosoane, kwa sababu ushindani ni kukosoana. Ushindani ni kwamba mimi nimefanya changu na wewe fanya kitakachofikia hiki. Unaona vitu kama hivyo? Lazima tuwe na ushindani kwenye kazi. So mimi naweza nikasema ipo vizuri, nimependa. Lazima tuwe na ushindani yani.
Hivi final ya Avantire lini tuitegemee? Maana bado imekuwa kwenye, kama sijakosea, ni part episode ya 4.
Episode ya 4 sasa hivi nina 5 mpaka hapa kwenye simu.
Ya 5 ishatoka.
Ipo ishatoka lakini bado haijapostiwa, na hivi karibuni ya 6 itapanda, ya 7 itapanda na ya 8 itapanda mpaka kuendelea. Siwezi kusema kwamba tutafikia wapi. Yeah, siwezi kusema tutafikia wapi. Yeah.
So tuseme shukrani sana, lakini soon as possible tutegemee nini sana kutoka kwa Kaluta Zezeta?
Mimi niseme kitu kimoja. Nyinyi ni TV yetu, TV yangu, TV yangu pendwa. Yeah, mimi niseme kitu kimoja. Waga sipendi kuongea sana ila watu watanyooka. Na tena nasema tena, watu watanyooka.
Kiaje sasa?
Aha, kikazi. Yaani nina mabomu mzee. Nina mabomu mengine hapa hayatabiriki yatapasukia wapi. Yaani watu watanyooka. Na niwaambie tu watu wasipende kunilinganisha na baadhi ya wasanii wengine.
Na visabwengo.
Hapana, nikisema hivyo ndakuwa na watusi. Lakini niseme tu hivi, wasanii wenzangu. Mimi nina majembe mzee. Nina vibomu hivyo. Urusi chini. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri kutoka kwa Kaluta Zezeta, mfalme wa comedy duniani. For this world, mimi ni mtu niko peke yangu. Sijawahi kuigwa, sijaonaga mfano. Na watu watanyooka. Kwa hiyo mkibaki kwenye engo zenu bakini huko. Mimi napepea bendera nainyoosha vizuri. Mpaka watu wa DRC wanakuambia kanyaga, kama walitaka vita, hapa ni vita mura. Vita ni vita mura.
Kaluta Zezeta, neno la mwisho la kuambia mashabiki. Yes.
Mimi waga sina neno la mwisho, na kuaga na neno la kumalizia katika mazungumzo tunayofanya. Kwanza naweza nikawapongeza mashabiki, naweza nikawasihi pia mashabiki wanaonitazama mimi wazidi kutazama hata hii TV, waifollow sana tena, wa subscribe, wa like, wa comment, wa share linki zote zinazotoka kwenye hii TV, kwa sababu ni TV ambayo kidogo nimeona kuna watu wanajielewa mzee. Kwa sababu tokea nianze kufanya interview, yani sijawahi kupata maswali mazuri kama haya. Ni maswali mazuri ambayo msanii yoyote akikaa chini akifikiria atajua wapi nilipokosea, wapi ninapoboresha kazi yangu. Isitoshe nipongeze wadogo zangu wakina Gatuso, wakina Echiba Samaki, wakina Mama Zuu, wote wanaofanya comedy hapa nawapongeza sana. Mimi waga sio mbaguzi na siwezi kufanya ubaguzi kwa wasanii. Tuzidi kuwa peace, tupendane na watu wasikose kufollow channel inayofanyia kazi ya Jackson Dino DM Production, ambapo nakuja na vitu hatari moto. Namba wataisoma tu. Yaani sema tu shukrani kwa hilo.
Lakini swali la uzushi, yes, ni kwa nini wasanii wengi hasa makomedian wanapenda kuishi kwa matante? Mbona quiet brother?
Nani kakutuma?
Amna, sio
Unajua huku wanasema unajua kuna pande mbili. Kuna upande wanaita kuma village.
kuma village, yes.
Sasa kwa hiyo haiwezi kuwa village bila kuwa na town. Kwa hiyo huku ndo town, watu tunaishi town. Haiwezi kuwa village bila town. Kwa hiyo hapa ni town, ndio maana wasanii wengi wanapenda kuishi hapa.
Na kwa nini ulipenda kutoka tu DRC uje ukae kambini na ukachukua form na wewe ni msanii mkubwa sana?
Ukubwa haujalishi. Kwa hiyo hata rais haendi chooni.
Naenda.
Kwa nini anaenda na yeye?
Yo, ulikuwa nami Woza Kweli, tumepiga mastori mengi sana na Kaluta Zezeta. Ni kuambie tu kwamba usisahau kusubscribe, like and comment. Behind camera ni Deki ni mpoteza hadi.